Kuna mabadiliko makubwa sana yanaendelea sasa hivi ya kiteknolojia sana.
Yanakimbia.
Sitaki kuongelea specifically artificial intelligence. Wenzetu washaanza kuondoka, nafikiri kwenye baadhi ya vitu wanaenda mbali. Sasa hivi ina maana hata waliokuwa wanatengeneza kodi sasa hizi wanaanza kama wanatoka sokoni fulani.
Kwa sababu mtu pengine anaweza akaandika kodi tu kwa kusema niandikie kodi ya kitu fulani, artificial intelligence inaandika hiyo kodi.
Sasa unatuona wapi sisi na mazingira yetu na jamii yetu? Sasa hivi unakaa hapa unataka kuandaa kipindi cha redio au TV, vitu ambavyo ungekaa kuviandika vipindi script wiki mbili na nini, mtu anaviandaa kwa sekunde 30 na viko safi kabisa. Tunaelekea wapi sasa hivi?
Nafikiri kama tusipochangamka mapema na kugeukia huo upande ambao pia ya uwekezaji wake ni mkubwa kidogo, kwa sababu tunaongelea vifaa vya tehama hapa, tunaongelea mambo ya internet na kila kitu. Nadhani tutaachwa nyuma, kiukweli kabisa tutaachwa nyuma. Sisi kidogo tuko nyuma na hatuwezi kujilaumu. Wanasema lazima uhesabu hatua zako. Kama ukipiga hatua yako moja ni mita 1, mwenzako akipiga hatua moja ni mita 3. Huwezi ukataka kutembea hatua za mwenzako, utachanika msamba.
Labda nikuulize wewe binafsi, haya mabadiliko unayachukulia kwa mtazamo upi?
Yes.
Kuna watu wanaogopa sana na wanayachukulia kwa mtazamo wa hasi, labda niseme hawataki kusikia, wanasema kazi zetu zitachukuliwa na mashine. Wanadhani maroboti yatakuja yakitembea kama mavyuma hivi, kumbe tayari vitu viko kwenye simu tayari. Wewe unachukulia mtazamo gani, hasi au chanya? Ni hatari au ni fursa?
Very positive. Hivi vitu tumejifunza kwa tuliosoma history zamani, tulijifunza wakati wale wanasema mapinduzi ya viwanda, watu walikuwa wanafanya kazi kwa mikono zaidi.
Ndio. Ndio.
Teknolojia hii ikagundua kazi ambayo inafanywa na watu 100 inaweza ikafanywa na mashine, ikapunguza wale watu kutoka 100 mpaka 10 tu, wakawa na feed, alafu wanatoa ile product. Na nikwambie wakati huo, kwa hiyo siwezi kushangaa mabadiliko siku zote huwa hayawezi kukubaliwa. Yani wanasema kuna wale watu ambao wanasita, kuna wale watu ambao wako tayari na mabadiliko hapo hapo, kuna watu wanaojiuliza kwanza, kuna watu wanasubiri waone matokeo. Watu wako tofauti tofauti kutokana na mitazamo. Kwa hiyo hata wakati huo, wakati wa mapinduzi ya viwanda huko nchi za Ulaya zilizoanza kabla yetu, walikutana na jambo hili. Wakati mashine zinaanza kureplace watu kwenye uzalishaji, wengine walikuwa mpaka wanafikia hatua wanatembea wanapiga mashine. Wakawa yeah, kuna movement walikuwa wanajiita sijui Luddism na nini, kwamba walikuwa wanabeba manyundo makubwa wanaenda wanavunja zile mashine. Lakini nikwambie tu, siku zote mabadiliko hauwezi kuyavuta nyuma.
Ah, okay.
Yani ndio ilivyo. Yani unatakiwa tu upande kama bandwagon, udandie mle ndani, utajifunza ubobo uende. Lakini au unless otherwise ukae uobserve ujifunze ndio upande. Kwa sababu gani? Haitakusubiri hata siku moja. Hauwezi kusema sasa sisi tunazuia, whether unakubali au haukubali. Cha muhimu tu uandae, uandaliwe, uelekezwe, tujiandae kama taifa, tujiandae kama jamii. Basi na kama ikifikia hatua tunahitaji wataalamu, basi kutoka nje wafunguliwe milango, waje watufundishe.
Watufundishe.
Yeah.
Na sisi tuwe tayari.
Hakuna aliyezaliwa anajua.